Kufuatia tukio la tarehe 15 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2025, tukio lililotokea nje ya viunga vya Mahakama Kuu Masjala ya Dar es Salaam wakati shauri la kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Antipas Lissu lilipokwenda kusikilizwa, ambapo kulisambaa baadhi ya video kupitia kwenye mitandao ya kijamii yenye kuonyesha baadhi ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa kwenye kurupushani na polisi ambao walionekana kuwashushia kipigo baadhi ya wafuasi wa chama hicho. Tulishuhudia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikitoa tamko lake juu ya tukio hilo, lakini pia jeshi la polisi kupitia barua yake ilitoa ufafanuzi juu ya tukio hilo lililotokea nje ya mahakama na kueleza chanzo cha tukio hilo. Lakini kwa wakati huu Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora THBUB imeeleza kuwa itafanya uchunguzi wa kina kuhusu tukio lililotokea na kusambaa mitandaoni linalowaonyesha baadhi ya askari wa jeshi la polisi wakiwapiga kwa virungu wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tukio hilo limeibua mjadala mitandaoni na katika vyombo vya habari, huku Chadema ikidai kuwa jeshi hilo lilianzisha vurugu kwa kuwapiga raia waliokuwa katika shughuli zao za kisiasa. Akizungumza jijini Dodoma wakati wa mafunzo kwa waandishi wa habari kuelekea uchaguzi mkuu ujao siku ya Jumatano Septemba 17 ya mwaka 2025, Mwaimu amesema kuwa tume hiyo imeanza kuchukua hatua za awali za kufuatilia kwa karibu tukio hilo, lakini amesisitiza mchakato wa uchunguzi lazima uendeshwe kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Alisema video zilizosambaa mitandaoni zinaonyesha watu wanaodaiwa kuwa wafuasi wa Chadema wakikimbia huku askari wakiwashambulia kwa virungu. Hata hivyo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilieleza kuwa askari wake walilazimika kujihami Septemba 15 ya mwaka 2025 baada ya kuzuka vurugu katika viwanja vya Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro, alisema vurugu hizo zilianza baada ya ukumbi uliokuwa ukitumika kwa ajili ya kusikiliza kesi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kujaa na kulazimika wafuasi wengine kukaa nje. Hiyo ni kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro. Lakini mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Mheshimiwa Mathew Mwaimu, alizungumza maneno yafuatayo: tulikwisha toa maelekezo waweze kufanya uchunguzi kuhusu swala hilo. Uchunguzi inategemea na kwanza ukubwa wa tukio na aina ya watu ambao wanaweza wakahojiwa ili waweze kuleta ushahidi wakati wa uchunguzi. Kwa hiyo siwezi kusema uchunguzi unaweza ukachukua wiki moja, mbili au tatu. Inategemea na taarifa ambazo tunaweza kuzipata kwa urahisi na kukamilisha uchunguzi. Kwa hiyo tunapofanya uchunguzi, kuna uchunguzi ambao unaweza ukachukua muda mfupi, mwingine muda wa kati, mwingine unaweza ukachukua muda mrefu, wakati mwingine hadi miezi mitatu uchunguzi ndio unaweza kukamilika. Kwa hiyo inategemea mazingira ya kila tukio. Nadhani malalamiko ninayoeleza yanaangalia jeshi la polisi kwa kuwa watu wetu hawakuwepo eneo la tukio. Ninachoweza kusema ni kwamba tuna insist kwamba watu wafuate sheria, kanuni na taratibu katika utekelezaji wa majukumu yao, lakini hili halituzuii sisi kufanya uchunguzi ili kujua hasa kilichojiri pale, kwa sababu kuna maelezo ambayo yametolewa na upande wa Chadema na kuna maelezo yaliyotolewa na upande wa polisi. Sasa ili uweze kuwa na uhakika hasa ni nini kilijiri hadi watu wakapigwa, ni lazima watu wetu waende field, waweze kuzungumza na watu ili waweze kujua nini hasa kilichojiri. Aliendelea kwa kusema, unajua chombo kama hiki ni chombo ambacho kimeundwa kwa mujibu wa katiba na sheria. Kwa hiyo hakiwezi kutekeleza majukumu kwa mhemko. Kinapaswa kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizopo. Kwa hiyo tunayaona matukio mengi, lakini ili tuweze kuhakikisha tunachokisema kipo sahihi, lazima tuende tukafanye uchunguzi. Matukio yanayojitokeza mara nyingi sisi tunayafanyia zaidi uchunguzi. Tunatoa mapendekezo kwa taasisi zinazohusika na tumefanya hivyo mara nyingi, japo hamuwezi kuona kwa sababu mara nyingi tunafanya mawasiliano na taasisi zinazohusika. Kwa hiyo huwezi kujua wakati mwingine tumefanya nini. Lakini kwa matukio yale ambayo wakati mwingine tunatanguliza baada ya kuona taarifa zile za awali, tumetoa matamko mengine ya kulaani kwa matukio ambayo tumeyaona kwa taarifa za awali, lakini wakati huo tukisisitiza kwamba uchunguzi wetu unaendelea mpaka pale uchunguzi wetu utakapokamilika. Na hayo ndiyo maneno ya mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Mheshimiwa Mathew Mwaimu, akitoa maelezo juu ya hatua ambazo tume hiyo imezichukua kwa kile ambacho kimeonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa baadhi ya video zenye kuonyesha wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakionekana kupigwa na makamanda wa jeshi la polisi siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2025. Lakini kwa matukio haya na malalamiko ambayo Chadema wameweza kuyatoa kwenda kwa jeshi la polisi, umekuwa ni kama mwendelezo kwa chama hicho kukumbana na matukio ya namna hii. Haya ni baadhi ya matukio ya nyuma ambayo chama hicho kilishawahi kulalamikia juu ya jeshi la polisi kutumia nguvu kupita kiasi kwenye maeneo mbalimbali ambayo kumekuwa na mikusanyiko ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na ya kwanza ilikuwa ni tuhuma ya kesi ya ugaidi ya Freeman Mbowe, ambayo hii ilikuwa ni mwaka 2021 mpaka mwaka 2022, wakati mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alikuwa akikabiliwa na kesi ya ugaidi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na baadaye kesi hiyo kupelekwa mahakama kuu. Chama kiliripoti mara kadhaa kuwa wafuasi waliokuwa wakifika kusikiliza kesi walipigwa na kutawanywa na polisi. Kulikuwa na madai ya kutumia nguvu kupita kiasi, ikiwemo mabomu ya machozi na virungu dhidi ya wananchi waliokusanyika nje ya mahakama. Ya pili ni kesi ya uchaguzi wa wabunge viti maalum ya mwaka 2020 mpaka mwaka 2021. Wakati wa mvutano wa kisheria kuhusu wabunge wa viti maalum waliodaiwa kuapishwa bila ridhaa ya chama, Chadema ililalamika kuwa wafuasi wao waliokusanyika kufuatilia shauri nje ya mahakama kuu na mahakama ya rufaa walitawanywa na kupigwa na polisi. Malalamiko haya yaliambatana na madai ya kunyimwa haki ya wananchi kushuhudia mwenendo wa kesi, ikiwa ni kesi muhimu kwa demokrasia ya nchi. Na ya tatu ni kesi ya ukandamizaji wa mikutano ya hadhara mwaka 2017 mpaka mwaka 2019. Katika kipindi cha marufuku ya mikutano ya hadhara, baadhi ya kesi zilizofikishwa mahakamani dhidi ya viongozi wa Chadema, ikiwemo kesi ya uchochezi ya Mbowe, Lissu na wengine, ziliripotiwa kusababisha vurugu maeneo ya mahakama. Chadema ilidai kuwa wafuasi wao walipigwa na kujeruhiwa wakiwa wamekusanyika kuonyesha mshikamano. Na ya nne ni kesi ya tuhuma za uhaini dhidi ya Lissu mwaka 2016 mpaka mwaka 2017. Wakati Tundu Lissu na viongozi wengine walipokuwa wakikabiliwa na kesi za uchochezi na uhaini, chama kiliripoti vitendo vya polisi kutumia nguvu maeneo ya mahakama Kisutu dhidi ya wafuasi waliokusanyika. Malalamiko yaliyohusu kipigo na ubanwaji wa haki ya kujieleza kwa wananchi waliokuwa wakishuhudia mwenendo wa kesi. Na matukio mengine ya hivi karibuni ni ya mwaka 2023 na mwaka 2025. Kila mara viongozi wa Chadema wanapofikishwa mahakamani, mfano kesi ndogo ndogo za wanasiasa wa mikoani, kumekuwa na taarifa za chama hicho kulalamika kuwa polisi huwatia mbaroni, kuwapiga au kuwatisha wafuasi wake. Hali hii mara nyingi hutajwa kwenye taarifa za chama kupitia vyombo vya habari au mitandao ya kijamii. Hizi ni baadhi ya kauli za mara kwa mara za Chadema kuhusu malalamiko yao. Polisi hutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya wafuasi wao ni moja ya kauli ambayo Chadema wamekuwa wakizungumza, na mahakama inageuzwa uwanja wa vitisho badala ya haki. Kauli nyingine ni wananchi wananyimwa haki ya kufuatilia mwenendo wa kesi zinazohusu mustakabali wa taifa, na nyingine ni haki za binadamu, uhuru wa kujieleza na kujumuika zinakandamizwa. Hizi ni baadhi ya kauli ambazo Chadema imekuwa ikizitoa mara kwa mara juu ya matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakijiri. Na huo pia ndio mkusanyiko wa baadhi ya matukio ambayo yalijiri kipindi cha nyuma kabla ya matukio ya hivi karibuni, hasa tukio la tarehe 15 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2025. Tafadhali tuandikie mtazamo wako kwenye hili, lakini pia endelea kubaki nasi hapa hapa kwa habari zaidi kiganjani.